Mabosi Simba wavutana. Bodi ya wakurugenzi ya Simba jana Jumatano walikuwa kwenye kikao kizito cha kumjadili kocha mpya wa timu hiyo atakayemrithi Mserbia Zoran Maki, wakitumia siku nzima kuvutana. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa timu hiyo chini ya mtendaji wake mkuu Barbra kufikia makubaliano ya kuachana na Zorani. Simba hivi sasa ipo chini ya kocha msaidizi Selemani Matola ikijiandaa na mchezo wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi. Taarifa ambazo imetufikia kutoka ndani ya timu hiyo, viongozi walikutana kufanya kikao kuanzia saa 4 asubuhi ambacho kilidumu hadi jioni kabla ya mchezo wao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC. Bosi huyo alisema kuwa upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kumpata kocha wa haraka wa muda mwenye vyeti vitakavyomruhusu kukaa katika benchi kwenye mchezo wao dhidi ya Big Bullet. Aliongeza kuwa kocha huyo huenda akatambulishwa leo Alhamisi kabla ya kuanza safari kesho Ijumaa kuelekea Malawi kucheza mechi hiyo. Na nukuu, upo uwezekano mkubwa wa kumtangaza kocha ambaye huenda akawa muda ili akae katika mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Big Bullet. Hiyo ni kutokana na Matola kukosa vyeti vitakavyomruhusu kukaa katika benchi kwenye michuano ya kimataifa. Kikao kizito kilianza kufanyika asubuhi hadi kufikia jioni, kilichokuwa kikiendelea kwa ajili ya kumpata kocha huyo mpya, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema, na nukuu, hilo swala bado lipo kwa uongozi wa juu ambao wanaendelea kupambana kumpata kocha mwenye viwango na hadhi ya kuifundisha Simba, hivyo tusubiri kila kitu tutaweka wazi. Mapema juzi Barbra alisema, na nukuu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika wapo makocha watano ukanda wa Afrika wamefanikisha timu mbalimbali kufuzu kombe la dunia ambalo wanastahili kuifundisha Simba. Baadhi yao ni Jalel Kadri wa Tunisia, Otto Addo wa Ghana, Walid Regragui wa Morocco, Aliou Cisse wa Senegal na Rigobert Song wa Kameruni. Mbali na makocha hao wanahusishwa kutakiwa na Simba ni Milutin Micho ambaye kwa sasa anainoa Uganda na Sebastiani Desabre wa DR Congo.